Zaburi 11 mstari wa 3. Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Aliyouliza habari hizi alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu sawasawa na roho ya Mungu, na Mungu alimshuhudia. Kwenye Biblia kuna baadhi ya watu ambao Mungu aliwashuhudia, na mtu wa kwanza ambaye alishuhudiwa, ninaona kuna ndugu anaitwa Ayubu. Sema Ayubu. Job alishuhudiwa na Mungu mpaka Mungu akasema hakuna mtu mtimilifu kama Ayubu. Amen. Akasema hakuna mtu mtimilifu kama Ayubu. Lakini mtu wa pili alikuwa anaitwa Danieli. Mtu mwingine alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu sawasawa na roho ya Mungu, kiasi ambacho Mungu anasema nimemuona mtu kwa nyumba ya Yese, nenda umpake mafuta. Nimemuona mtu. Ina maana Mungu aliona wale wengine wote ni binadamu, aliona wengine wote ni mbweha za mwitu, lakini alipofika kwa nabii akamwambia nimeona mtu katika nyumba ya Yese. Wengine wote siwaoni kama watu, wengine naona ni kondoo kondoo, wengine naona ni binadamu wa kawaida, lakini kuna mtu. Nikienda kumaliza haya maombi na wewe utakuwa unatembea unasema kuna mtu tunahitaji ambaye ni wewe.
Amen. Amen. Amen.
Yule aliyekukataa atakuwa anakaa hivi anasema hakuna mtu mwema kama huyu.
Oh yes.
Nasema mtu atakutafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alimshuhudia. Na ukweli ukisikiza ushuhuda ya Daudi unaweza ukakata tamaa na yeye na uachane na mambo ya Mungu. Ukisikia tu ushuhuda yake, ukisikia ushuhuda tu ya David, alikuwa anaua watu. Siku nyingine anakosa kwenda vitani, anakamata mke wa Uria. Lakini watu mtaani wanaenda wanasema unaona Daudi na ndio mfalme gani, na ndio mtu gani amepakwa mafuta? Juzi tuliona anapakwa mafuta, tulisikia amepakwa mafuta. Huyu ndio mtu gani hata hana Mungu? Kwa nini anaua watu? Kwa nini mpaka tunaona amechukua mke wa Uria? Watu wakiongea mtaani wanapata laana. Kisha Mungu anaita Daudi, anaambia Daudi, huko nje watu wako wanakuongea wewe ni mbaya, lakini mimi Mungu ninakujua wewe ndio mtu sawasawa na moyo wangu. Hivi unajua Mungu atakubariki na hata angalia background ya familia yako. Maana Mungu akijaribu tu kuangalia kule umetoka, yeye Mungu hawezi kubariki.
Amen. Amen.
Tukijaribu tu nianze kuona background ya watu hapa na kuambia ukweli, hautaingia kwenye hizo baraka. Lakini Mungu atakubariki nje ya background yako. Hata angalia ulisoma wapi, ulikuwa umetenda dhambi, aisha kusamehe kwanza. Mungu aisha kusamehe free. Hakuna vya kutoa sadaka, sijui sadaka ya msamaha. Mungu aisha kusamehe free. Unless ukuwa umeamriwa na nabii kutoa sadaka ya msamaha. Otherwise unasamehewa bure. Mungu akitaka kunibariki, yeye hataona kama mwanadamu, ataona kama yeye. Kuna watu wako wanaharibu jina yako, wako wanaharibu jina yako. Wanasema wewe ni kahaba, wanasema wewe ni mkora, wanasema hata wewe huwezi olewa. Wale wale wako wanakutangaza, usifikiri wanakutangaza, wako wanakufanyia kitu inaitwa unpaid publicity. Yaani Mungu anataka kufanya ujulikane. Unajua kuna mtu anaweza ongea na Bi Joseph na anijui.
Unaenda kanisa gani? Ya Nabii Joseph. Achana na hizo makanisa. Ukimuuliza hebu tueleze ni nani? Ati huyo jamaa ni mwizi, ni mkora. Ukimuuliza alishakuibia? Hapana, hajanibiaga, ni mimi nilisikiaga. Mwambie tulia ball, tuliza ball. Kuna watu watakuongea. Lakini nataka nikwambie kuwa chaguo ya Mungu. Hata wakiroga, chaguo la Mungu halirogeki. Wakisema chaguo la Mungu halisemeki. Mungu akupe fursa ukuwe chaguo lake. Daudi, Mungu anasema mtu sawa sawa na moyo wangu. Ukiangalia makosa ya Daudi hata huwezi msalimia. Nakutana na Daudi, naona mikono yake inachafuka inajaa damu, namuuliza Daudi ni nini? Anaambia Nabii Joseph nisamee bure. Nisalimu, naambia Daudi siwezi kukusalimu. Sauti ya Mungu inaniambia no. Msalimu huyu ni mtu sawa sawa na moyo wangu. Najiuliza mtu ambaye mikono yake inajaa damu, lakini Mungu anamuita mtu sawa sawa na moyo wangu. Nataka nikwambie, Mungu akihesabu makosa yako hata haruhusiwi kuwa hapa kanisani. Rehema zake zikutoshe kuanzia leo. Hili kanisa sio kanisa ya kujaji watu, ni kanisa ya kuongoza watu. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Na usiwahi kuwa mtumwa wa kile ulichokifanya zamani. Unanisikia vizuri? Usiogope yale uliyoyatenda zamani. Mistakes zinakuwaga zote za kale. Anza upya pamoja na Yesu. Umenielewa vizuri? Anza upya pamoja na Yesu. David, Mungu anamuita mtu sawasawa na moyo wangu. Kuna vile watu wanakuelewa na kuna vile Mungu anakuelewa. Na ndio maana nataka niseme kuwa slave wa conscience yako. Usiwe slave wa yale maneno nayo yasikia wanaongea nyuma yako. Kuwa slave wa dhamiri zako. Umeelewa vizuri? Itakusaidia. Kwa sababu gani? Mungu ana sababu zake zinazofanya ahesabu watu wake ya kwamba wanafaa. Sasa anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Nafikiri baada ya kuongea hili alitakiwa kutuambia mwenye haki ataomba ama mwenye haki atafunga ama atatoa sadaka. Lakini tunaangalia mstari wa 4, Biblia yangu inasema hapa, Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Sasa wahubiri wengi wanahubiriaga mafundisho haya na hawalete suluhisho. Naona Daudi mwenyewe alikosa jibu. Ukiona Daudi, Daudi ni mwenye haki, lakini babu ya Daudi alikuwa na misingi mibaya. Daudi ni mwenye haki, aliua Goliathi. Ni mwimbaji mkubwa, alikuwa akiimba Daudi unasikia. Daudi mwenye haki, lakini misingi ya Daudi ilikuwa na tatizo. Babu yake alikuwa na shida, alikuwa na misingi mibaya. Na yeye ni mwenye haki. Ukikutana na Daudi, ukiuliza historia ya babu yake, unaweza ukakimbia. Kwa nini? Kuna mambo uko unapitia leo kulingana na Lamentation 5:7, our fathers sin and they are no more but we bear the iniquities. Baba zetu walitenda dhambi na hawapo, lakini tumechukua maovu yao. Mtu anaua Goliathi. Anaua Goliathi. Wewe unacheza wewe. Mtu mashujaa walishindwa, yeye anachukua jiwe anaua Goliathi. Daudi alikuwa ni mwimbaji wa ajabu. Alikuwa anaingia kwenye maombi za ajabu ajabu, maombi za fasting, alikuwa mnoma. Daudi alikuwa ni mtoaji, hapana yako unatafuta kutoa unapatia Mungu sadaka kile. Siri ya kuinuka na kuwa na hela ni kutoa. Usidanganywe na mhubiri sijui ombea vifungu za kutokutoa. Jiwekee tu discipline. As long as roho yako inakuwa ngumu kutokutoa, baraka hutawezi. Hata uombewe na nani, anza kutoa sana bila hata kushuruti. Yaani ukipata tu 10,000, tumia hata 3,000 kwa ajili ya Mungu ama 4,000. Toa fungu la 10, saidia wanaoteseka, fanya maendeleo ya maisha ya kazi ya Mungu. Kutana na mtu ambaye hajala chakula, mnunulie chakula, itakusaidia. Sasa nisikilize.
Leo nataka niongee kidogo kuhusu misingi ya Daudi. Ni vizuri tuko tunasifu, lakini unahitaji kuelewa. Oh yes. Misingi ya Daudi ni gani? Kwa nini Daudi aliongea misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mbona Daudi akaongea? Ninaanza misingi ya Daudi, ninaanzia kwa Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba. Sema kahaba.
Kahaba.
Sema nchere.
Nchere.
Sema kahaba.
Kahaba.
Biblia inamshuhudia kabisa alikuwa ni kahaba. Tunaona mtu mwingine anaitwa Ruth ambaye alizaliwa Moabu na mume wake akafa. Na mume wake Ruth alipokufa, Ruth akaenda katika nchi ya Boazi. Na huko nako kulikuwa na laana. Maana nchi ya Boazi huko nako kulikuwa na laana. Kwa hiyo Ruth mwenyewe alikuwa na laana ya misingi, akaenda kwa Boazi. Japokuwa Rahabu alikuwa huko pia. Sasa tukiangalia Biblia vile inavyosema kwenye genealogy ya Kristo Yesu mwana wa Daudi, tunaangalia Obedi akamzaa Yesu. Mnipatie kitabu Matthew chapter number 1.
Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo,
Aha. Twende sasa. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa Yuda na ndugu Peresi na Zera.
Yakobo akamzaa Yuda na nduguze, akamzaa Peresi.
Yaani Yuda akazaa watoto wawili, Peresi na Zera, kwa mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Tamari. Huyu Tamari alikuwa ni mke wa Eri. Eri alikuwa ni mtoto wa Yuda. Listen to me. Yuda alikuwa na mtoto anaitwa Eri. Eri, okay, Yuda akachukuaga mwanamke barabarani alikuwa anaitwa Tamari. Huyu Tamari alikuwa ni mke wa Eri. Ina maana mtoto wa Yuda alipooa binti, mtoto wa Yuda akafa. Yule dada akavaa mavazi ya ujane. Alipovaa mavazi ya ujane, Israeli kulikuwa na mavazi nne. Vazi la kwanza lilikuwa ni vazi la mwanamke bikira. Yaani ulikuwa ukimuona binti njiani unajua huyu ni bikira. Achana na saizi. Ujuangi mama ndio nani, ameolewa ni nani. Hawavai mapete, unakuta mama mzima aishaweka kakitu hapa. Ndio Aisha inua. Unainua nani? Unainulia nani? Tabia yako badilishe, vaa kama mtu mzima. Kuna vazi ulikuwa ukivaa, kulikuwa vazi la bikira. Kuna vazi la mwanamke aliyeolewa. Yaani ukitembea hakuna hata mwanaume atafanya tss, tss, tss. Hakuna mtu atamwambia excuse me, because unavaa vazi la mwanamke aliyeolewa. Alafu kuna vazi lingine. Kuna aina nyingine ya vazi. Kulikuwa na vazi la mjane. Mtu amevusha miaka 65 ambaye ni mjane, alikuwa anavalishwa vazi. Ukimuona njiani hautamuuliza wewe ni mjane, vile tu alivyo. So kulikuwa vazi la bikira, vazi la mjane, na vazi la mwanamke aliyeolewa, na vazi la kahaba. Yaani kuna venye tu ulikuwa ukivaa wanajua tu tss, iko kwa bei. Tamari alikuwa ni mkwe, alikuwa ni daughter in law wa mfalme Judas. Lakini huyu Judas mtoto wake ambaye ndio alikuwa ameoa huyu Tamari akakufa, huyo Eri. Alipokufa yeye mfalme siku moja anatembea njiani, anaenda kutafuta kondoo yenye manyoya. Maana wafalme kipindi kile walikuwa wanapenda hizi kondoo zenye manyoya. Kuna kondoo zingine zinakuwa na manyoya. So wafalme walikuwa wanavutiwa sana. Yaani ni vitu zilikuwa hazionekani sana. Akisikia mahali kuna kondoo yenye manyoya, alikuwa anaenda yeye mwenyewe kwenda kuichukua, ananunua. Ama anakompensate mwenyewe anaichukua. Ni kama kuna wanyama saizi wana heshima kubwa sana. Kama ukiingia Tanzania, tuna mnyama pale Tanzania anaitwa tausi. Tausi ni mnyama ambaye ni wa kipekee wa aina yake, ambaye nakumbuka kabla aliyekuwa rais hayati Joseph John Pombe Magufuli alimkabidhi Rais Uhuru Kenyatta akamkabidhi hiyo tausi kwa sababu ni mnyama fulani wa aina yake, yani hapatikani kila mahali. So mfalme akaondoka ikulu akaenda kutafuta kondoo aliposikia habari. So njiani yule dada, wakati mzee wake alifariki, ambaye ni daughter in law wa huyu mfalme, yeye alikuwa anavaa vazi la kikahaba. Alafu aliposikia mfalme anapita, akabadilisha mavazi ya ukahaba, ya ujane, akavaa vazi la kikahaba. So kuna mambo Daudi alikuwa anafanya, anakimbia tena mbele za Mungu, anaambia Mungu nisamee. Kwa Daudi alikuwa anajitahidi, lakini kilichokuwa kinamvuta ni misingi. Sema misingi.
Misingi.
Mtu kama Musa alikuwa hawezi cheka. Hivi unajua Musa hakuwa anacheka. Ndio unaangalia mtu anakaanga na sura ya hasira hasira. Unajua ni nini? Kumbe tangu alizaliwa alikuwanga achekagi, because alizaliwa na akatupwa juu ya bahari. Naweza kosa kila kitu, lakini siwezi kosa furaha. Furaha ni kitu kubwa sana. Inaweza kufanya mind yako ina relax. Furaha ni kitu kizuri. Musa anaambia Farao, wewe ni mdogo sana. Mimi uende uliza mamba wanajua habari yako. Mamba walikuwa crocodile walikuwa wananipita hivi, wakifika kwenye mahali niko wananipita, wananiambia na kuheshimu Musa. Wanapita kando. Upepo inakuja inagonga mwili ya Musa. Hakuna mahali aliumwa na baridi, sijui magonjwa, sijui magonjwa haikukuua. Hiyo stress, hiyo depression haikukumaliza. Nakwambia hata hii inayokuja haitakumaliza. Ushapitia vitu vikubwa kuliko hivi unavyopitia sasa. Usiogope. Yesu amenituma nikutangazie ya kwamba be strong in the Lord, be strong in him. Ushakosa hela leo, sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza unaumwa, sio mara ya kwanza unakosa hela, sio mara ya kwanza unapitia unakataliwa. Ushakataliwa. Hata wakikukataa hakuna kitu wanaongeza. Ulishakataliwa, ushakataliwa, ulishatukanwa. Hata yule anayekuja akikukataa mwambie potelea pote, hata uchukue pikipiki uende haraka ama chukua Bolt, maana nilikataliwanga na mzuri kuliko wewe. Sema amina vizuri. Musa nakaa, jamaa analelewa na maisha, hajawahi cheka. Mimi nauliza Musa, mbona huchekagi? Ati prophet, hiyo pepo haiwezi ruhusu, maana nilikuwa nafanya sasa meno ishakaza, hakuna wa kucheka. Ndio maana mpaka napata kigugumizi. Meno ishakaza. Unakuta mtu ukimuuliza uko na miaka ngapi, anafanana mtu wa miaka 70. Ukimuuliza anakuambia yuko na 20 years. 20 years na anakaa mzee. Mungu akupatie uso na kamwili kazuri pia, ndio ukule vizuri raha hapa. Hapa duniani tunapita, lakini wacha vitupitie. Wakikwambia oh vya dunia vinapita, mwambie yule anasema vinapita, mwambie wacha vipitie kwanza kwangu, maana niko duniani. Kama ni ndoa, ndoa yangu irejee kwanza, nipate mume, nipate mke. Kama ni hela, nipate kwanza hela, niondoke kwenye umaskini. Kama ni magari zinapita, wacha kwanza ninunue yangu. Daudi akiomba anasikia mpaka sauti ya Mungu. Mungu anambia wewe ni mwanangu, wewe ni mwenye haki. Nikiangalia tu hata siwezangi hata kumbuka familia yetu. Angalia, hata uwezangi kuendesha kutembeza watu waende kwenu nyumbani. Kwa sababu misingi. Mpaka wa leo bado kuna hizo uchawi walikuwa wanafanya nyumbani. Kwenu kuna madhabahu, shosho yako alikuwa mchawi. Walikuwa wanaenda kwa uganga. Kwenu wote ni walevi. Hakuna mtu ambaye ameinuka, hakuna mtu amejenga. Ushaka ndoa kama 10 zimevunjika. Mungu akaniambia, mwanangu, nenda uvunje misingi mibaya hawa watu, wawekee misingi ya kimungu. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa nini unajipata watoto wangu wanamtumikia Mungu? Kwa nini unapata ndugu zangu wanamtumikia Mungu? Kwa sababu misingi yangu ni ya kimungu. Umeelewa vizuri? Sijui wewe misingi yako ni gani. Hivi miaka 100 imepita, kwenu kulikuanga aje? Okay, miaka 50 tu. Wengine waliwachanja mgongo. Ndio nakuta mgongo inakaa kama ya nyoka. Washakuchanja mgongo, washakuchanja tumbo, wengine wamewachanja hapa, wengine masikio, wengine pua, wengine macho imechanjwa.
Ulipochanjwa, nani alikuchanja? Ulipozaliwa, yule alikuja kukupokea, je, background yake ilikuwa namna gani? Kuna kamama kalikuja kakakunyanyua akasema baby baby baby, kana na kanachukua nywele yako kakaenda kakafunga misingi yako kuona hangaika. Nataka nikuambie kuna kitu Mungu atafanya kwako. Misingi ni nini? Misingi ni mwanzo wa kila kitu. Saa hizi nikikuombea uende upate pesa, nikikuombea uende uolewe, kama misingi yako ni mibaya, wewe ni bomu ambayo ilichelewa kulipuka, but anytime inaweza kulipuka. So kitu unachohitaji sio pesa kwanza, hauhitaji kwanza ndoa, hauhitaji kwanza mume, hauhitaji kwanza promotion, unahitaji kwanza tubomoe misingi mibaya. Maana saa hizi tukikuja mtu, saa hizi for example, tukuje tuanze tu kujenga hapa nyumba, tupandishe ghorofa 5, kama hatukuchimba hawakushuka kabisa, misingi yake ikuwe strong, hiyo ni hatari kwa watu. Kuna kitu kipata leo ni hatari hata kwa maisha yako. Sema nabii, nisaidie misingi yangu iharibu. Unakataa kuongea, wewe kataa kuongea na unajua imekushinda, ndio maana uko hapa. Unafikiri ungekuwa sawa ungekuja hapa? Ungekuwa sawa ungekuwa hapa, ungekuwa hapa. Uko hapa kwa sababu kuna tatizo la kimisingi. Saizi nikikuombea, mimi naweza kuombea, mimi naweza tamka tu neno leo leo na upate kazi. Lakini Mungu naonanga watu wengine anasema, hapana, huyu hawezi pata kazi. Nikikupa kazi ni kama mtoto wa miaka 2 umpatie lori aendeshe. Unamuua haumuui. Lakini akikua afike miaka 18 aende shule ya kuendesha gari apate driving license, si unaweza kumpatia gari? Sasa mimi nataka kwanza ugraduate. Labda wengine watagraduate after 1 month, after 1 week, after 2 months, after 3 months. Sijui, ina depend na level yako ya kiroho na understanding yako vile utanielewa. Ukisha graduate umefunguka kwanza. Umeelewa vizuri? Ndio unaweza pata vitu vya Mungu. Ambia jirani wacha haraka. Unakuja hapa kila wakati mimi nataka nabii anitabirie. Mimi siku 21 ikiisha kama sijapata mume, nitaacha kanisa. Potea kabisa. Ukienda kutakuja wengine, sikuhangaiki. Mimi sitaki kupatia kitu ambacho kitakuua, nataka kukupatia kitu ambacho kitakufurahisha. Lakini ili upate kile kitu lazima kwanza ugrow. Uelewe. Kuna mwanaume mzuri anaweza kuja kwako sasa hivi, akuwe ndio bwana yako, lakini kwa sababu kuna misingi mibaya, mtakaa vizuri na amani, after wiki moja tu, mwezi, mnavurugana. Na alikuwa ni jamaa mzuri. Kumbe mimi naomba Mungu usilete huyu mjamaa kwanza. Wacha kwanza huyu atengenezwe, misingi yake iharibiwe, ndio huyu mwanaume akitokea, wazimu ikuwe ilishaondoka kichwani na machenga, aweze kumlea huyu mtu vizuri. Umenielewa moja nielewa? Kama ni kazi, lazima kwanza niharibu misingi ya umaskini. Kwenu hakuna mtu anapatanga kazi anainuka. Wote wanapatanga kazi haziwasaidii. Wanaanzanga vitu zinaanguka. Ni watu wangapi miongoni mwenu mlianza vitu vikubwa? Ulikuwa unashika hela, lakini sasa hivi mambo yote yameharibika. Ni misingi. Hauhitaji kwanza pesa, unahitaji kwanza tubomoe misingi yako ya kiroho, tuweke misingi ya Yesu Kristo, ili misingi ikiwekwa maisha yako inakuwa salama. Umeelewa vizuri? Sasa amina vizuri, niendelee. Tunahitaji kuweka misingi. Sema misingi. Sasa unataka pesa ama unataka kwanza tubomoe misingi na tujenge misingi? Unataka kwanza ndoa ama unataka tubomoe kwanza misingi? Wengi miongoni mwenu naona hapo huko kwenye ndoa lakini sio ndoa. Tunahitaji kubomoa misingi. Tukibomoa hiyo misingi, tukianza kujenga, utakuja kujua yule mtu uliye naye je ni mtu anayekufaa. Kuna watu wengine huko unafanya biashara na watu na sio watu unafaa kufanya nao kazi. Tukibomoa misingi hiyo, tuweke misingi mipya, nitakwambia nani anafaa nani hafai katika maisha yako. Because wote wanaweza kuwa wazuri lakini wote hawafai. Paulo akasema yote ni nzuri lakini yote haifai. Kuna watu wengine ni wazuri lakini hawakufai, hawakustahili. Sio wabaya, ni sawa, ni wazuri lakini hawakustahili kulingana na foundation yako. We ni mtu ambaye una star, una nyota kubwa. Shetani alianza kukutumia mapema akafanya kukuvika aibu. Wewe ukiwa unaangalia maisha yako, unaangalia umeshazaa mara 4, unaona ni kama sasa nitafanyaje? Kumbe shetani alitumaga mtu katika njia yako ndio uzae mara 4 ufikiri ndio mume wako. Ndio maana ndoa inaharibika.
Kila siku vita, unaendanga ushago, after 1 year tena mnarudiana, after tena mwezi mnavurugana, tena unaenda. Je, misingi ya hiyo ndoa kweli Mungu alianza kweli? Kwa sababu ukikosa kumshirikisha Mungu mwanzo hawezi akaingia katikati. Anaitwa Alpha and Omega. Je, ulipoanza hiyo biashara ulishirikishaga Mungu? Ama ulitoka tu university ukajiona kwamba uko na akili? Mwanangu, wenye akili sio wao wanaoinuka, ni watu wenye werevu wa mambo ya kiroho. Sema werevu. Unaweza kuwa ulisoma, ulizaliwa wa kwanza. Uende uliza Yakobo. Yakobo atakwambia nilikuwa mdogo lakini werevu. Nilitumia werevu. Yule ambaye alikuwa ni mkubwa na kichwa kubwa akafikiri yeye ndo atapata, kumbe alienda akachelewa. Msingi manake mwanzo ya kila kitu. Wewe ulipoanza hiyo huduma misingi yako ilikuwa gani? Ulipoanza hiyo kazi misingi yako ilikuwa gani? Ulipatana tu na jamaa tao, mkakutana, mlikuwa mko ba, mko mnakunywa kila mtu, mkakutana ba, ukaambia manzee nipatie namba yako. Kesho asubuhi mkajipata mlilala pamoja, basi ukachukua tu mavazi ukapeleka huko, mkaanza maisha. Are you sure hiyo ndoa ina misingi ya Mungu? Are you sure kuna misingi ya kimungu kwenye hiyo biashara? Uliamka tu asubuhi wazimu ukakuingia kwa akili niende Isili. Alikwambia nani kwamba ukienda Isili utainuka? Kuna wengine wanakaa Gikomba na wanainua magorofa na wanakaa Gikomba. Kuna wengine wanakaa Isili wanateseka, na wengine wako Isili wanainuka, wengine Gikomba wanapona. Lazima ujue kwenda mahali sahihi kwa wakati sahihi kwa muda sahihi kwa ruhusa sahihi ya kutoka kwa Mungu. Uko unafanya vitu ambavyo haviendi sawa, misingi ya vile vitu. Unakuja hapa mimi nakwambia nataka nikusaidie. Umeanza ona tu kama mwangaza, ale unaanza tena kujiongoza, unaanza kujiongoza. Kama unakuja hapa kutumia akili ya hii madhabahu ufanyikiwe, sikiliza vile muongozo wa Mungu unatoka kwenye madhabahu. Mimi nakwambia ukinisikiliza utainuka. Utapata kile ulikuwa unataka, maana Mungu anaangalia desire yako. Lakini vitu zingine Mungu anashindwa kufanya kwa sababu misingi yako. Misingi inaweza fanya utoke madhabahu nzuri, uende uhangaike makanisa. Mungu yuko anakuleta hapa akufunulie maisha yako, ujue muda inaenda. Miaka yako hauruhusiwi tena kuishi hiyo maisha. Angalia jana, mwambie miaka yako hauruhusiwi tena hiyo maisha. Muulize misingi yako ni ipi? Maisha yako kufaulu ni maamuzi yako. Biblia inasema nimeweka njia mbili mbele yako, nzuri na mbaya. Chagua hiyo unataka kufuata ili uishi. Lakini mimi Mungu ninakuomba, ningekushauri uchukue hiyo nzuri ili uishi. But choice is yours. Siku yoyote unaweza ukapotea na unaweza ukaanguka ikiwa misingi yako iko mibaya. Angalia vizuri siku ulianzange hiyo kazi, ni mtumishi gani alikuombea? Because katika ulimwengu wa roho kuna kuanga mambo inaitwa rank. In the spiritual realm kuna mambo tunaitaga rank. Hizo rank katika ulimwengu wa roho, unapoanza kitu, yule mtumishi ambaye ulishirikiana naye, je, ana nguvu za kiroho? Unahitaji kujiunganisha na madhabahu yenye nguvu ndio uinuke. Madhabahu ndio itakupatia kile unachokitaka. Kuna watu hapa wanahitaji kazi, lakini nashindwa kuachilia kazi, nashindwa kuachilia hela, mpaka nakuwa na roho ngumu. Nasikia niachilie, lakini naona niko na kuweka kwa danger. Kuna kitu ukipata sasa hivi maisha yako wacha wanakumaliza. Kuna watu wa kwenu hawakutakaga uolewe, hawakutakanga ufanyikiwe. Sasa hizi ukianza tu kufanyikiwa, kama haujaweka misingi mizuri, utaanguka tena. Ni mara ngapi umetamani kuinuka na unaanguka? Because ukitaka kuinuka, hiyo maroho za kwenu zinaangaza, nani aliruhusu huyu apate mwanaume mzuri? Wanaleta kiroho tu kinawakosanisha. Nani aliruhusu aanze biashara? Nani aliruhusu apate kibali? Nani aliruhusu apate kazi? Wanaleta tu kiroho fulani, mambo yako yanaharibika, unaanza tena sufuri. Bwana amenipa ufunuo.